Uongozi wa mabingwa wa soka nchini Yanga umethibitisha kumsajili mchezaji Geofrey Mwashuya kutoka Kimondo FC ya Mbeya kihalali. Akizungumza na TBC jijini Dar es Salaam, ofisa habari wa Yanga Jerry Muro amesema Yanga imemsajili Mwashuya kwa sababu hana mkataba na klabu yake ya zamani ya Kimondo FC, kauli iliyoungwa mkono na mchezaji mwenyewe.
Yetu kwa Geofrey, sisi leo tumekwenda TFF na kuuliza, hana mkataba na Kimondo. Zile unazosema ni fomu ambazo mchezaji anajaza ili acheze ligi daraja la kwanza, apate kitambulisho, atambuliwe kama zilivyo taratibu nyingine. Accreditation ndio tunaweza tukasema kwa lugha ya namna hiyo, lakini hakuwa na mkataba na Kimondo. Ni mchezaji ambaye alikwenda pale kwa ajili ya kutafuta fursa ya kuonekana na ameonekana, sasa ni mchezaji.
Nashukuru sana viongozi wa Kimondo kwa kunilea. Lakini swala la mkataba ule sio mkataba, ile ni fomu. Nimetoka TFF pale kuuliza, nimeambiwa ule sio mkataba, ni fomu ya kawaida. Nawashukuru sana. Hii Yanga ni kama njia napita, malengo yangu sio kucheza Tanzania, nahitaji kucheza soka Ulaya.
Wakati Yanga wakitamka kumsajili Mwashuya kihalali, mwenyekiti wa muda wa muungano wa timu zinazoshiriki ligi daraja la kwanza Seif Kulunge amesema wamepanga kukutana siku ya Alhamis ili kujadili mambo mbalimbali zikiwemo kanuni za usajili wa wachezaji wa ligi hiyo.
Iokota mpaka kuiletea kwako wewe unakaiona kwamba ni dhahabu na ni hot cake kwako. Kwa hiyo tusimdharau Kemondo kwa kuwa ita anaonekana kwamba yule mchezaji kama alipita pale au kuna masharti tofauti na yale. Kwa kuwa Kemondo walichokifanya ndicho kilichokuwa sahihi, lakini siwezi kuwasemea sasa hivi Kemondo kwa kuwa wakileta taarifa rasmi sisi tuna uwezo wa kuweza kulisemea na kuliweka katika kamati yetu ya utendaji, kwa sababu tunatarajia kukaa Alhamisi wiki hii kwanza kujadili mambo kama hayo, lakini vile vile tunataka kuyatungia sheria nzuri na kuiomba TFF ikubali.
Wakati huo huo, Yanga imepanga kufanya sherehe za kutimiza miaka 80 tangu ianzishwe katika viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi, na sherehe hiyo inatarajiwa kuhudhuriwa na mashabiki zaidi ya 1000 wa Yanga.